Pembeni, anasema barabara msongamano magari ni shida, kumbe jamaa analiwa au sio kuliwa kule mnakojua ninyi wenyewe. Ni kwa sababu ya barabara. Kwa hiyo kuwepo kwa msongamano wa barabara, kuwepo na matatizo ya usafiri kumeleta matatizo katika jamii za Watanzania na hasa wana Dar es Salaam. Na ndiyo maana serikali ikaamua kutumia fedha zake za ndani, na Mheshimiwa Spika amewaeleza, na Mheshimiwa Waziri amewaeleza, na mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ameeleza, tukatumia fedha zetu za walipa kodi wa Tanzania kujenga barabara hii. Tuliokuwa tumeahidiwa tulikuwa tujengewe njia 4 na wafadhili. Sisi tukasema ngoja tutandike kikubwa zaidi, kwa sababu uamuzi ni wetu na fedha ni zetu. Ndio maana tumejenga njia 8 na sehemu zingine zitakuwa njia mpaka 12. Ubungo oye! Dar es Salaam oye! Kwa hiyo narudia wito wangu kuambia ndugu zangu wana Ubungo, wana Kimara, wa Tanzania kwa ujumla, ukivamia barabara kwenye road reserve unatafuta umaskini. Hawa wanaoambia kulipa fidia haipo. Narudia, fidia haipo. Narudia tena mara ya tatu, fidia yeteho. No, haipo. Huo ndio ukweli, haipo. Kwa hiyo wanasiasa watawaeleza hayo wanayotaka kuwaeleza ili muwathamini kwamba waliwaombea, lakini ninafahamu wananchi wa maeneo haya wanatambua hali halisi, hawawezi wakadanganywa na maneno mepesi. Wanafahamu serikali yao inawapeleka wapi. Watu wanahitaji maendeleo. Tuliomba hii barabara kujenga barabara ya kulipia iliyokuwa inazunguka kutoka Chalinze ikatokezee Dar es Salaam. Tumetangaza wawekezaji wa kulipia hawakujitokeza. Ndio maana tukasema lazima sasa tutumie nguvu zetu, tutumie busara zetu kwa ajili ya kujenga hii barabara. Ni kweli mtu mwingine anaweza akasema hizi ni kodi zetu, ni sawa. Kwani miaka ya nyuma mlikuwa mlipi kodi? Mbona hazikujengwa hizi barabara? Sisema tu Magufuli umesimamia kodi na kodi tunaiona inatengeneza barabara nzuri, asante, tunakushukuru. Kwani kodi mmeanza kulipa leo? Ni lazima tufike mahali kama ni mtu kumpongeza, mpongezeni, na mimi nitafurahi kupongezewa sasa hivi nikiwa hai. Mnapata kigugumizi gani kusema? Unasema tunajenga interchange pale ya ghorofa 3. Hii ni kodi zetu. Ni sawa. Sasa sinafua angalau kodi sasa zinaenda kwenye miundombinu ya faida ya Watanzania wote. Kodi tumelipa tangu enzi za Kaisari. Hata wakati wa Yesu walikuwa wanalipa kodi. Na ndiyo maana wakati fulani Yesu alisema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Na walipa kodi walikuwa wanaambiwa ni wabaya, watoza ushuru. Sasa tumedai kodi, matokeo ya kodi mmeanza kuyaona. Tunajenga interchange, tunajenga flyover, tunapanua barabara za Ubungo, tunaleta ndege nyingine itakuja wiki inayokuja. Tunajenga kesho, tunaweka daraja litakalokuwa linapita baharini pale Selander Bridge la kilomita karibu 7 linapita majini. Kwa Dar es Salaam hii miradi inayotekelezwa ya barabara Tunatengeneza zaidi ya kilomita 212 katika Dar es Salaam tu kwenye miradi yenye thamani ya bilioni 660. 660 haijawahi kutokea. Na ndiyo maana kila mahali mnaona kuna makandarasi. Bilioni 660 tumezimwaga Dar es Salaam. Tungekuwa wabaya sisi CCM tusingeweka Dar es Salaam, kwa sababu hata mstahiki meya si wa CCM, yuko hapo, ninamshukuru. Lakini hebu simama mheshimiwa mstahiki meya, yuko hapo, anajua kabisa huku ndiko kutekelezwa kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, sio siri. Na huu ni uungwana mkubwa sana. Watu wanakukataa lakini bado unawaletea maendeleo. Lakini hata ukiwaletea maendeleo bado hawaliziki. Ninakumbuka mdogo wangu, mwanangu Mheshimiwa Mnyika, kelele zake kubwa katika jimbo lake lilikuwa maji. Kila siku ilikuwa ni maji, na mimi nampongeza kwa kulalamikia kuhusu maji. Lakini serikali imetekeleza miradi ya mabilioni. Nilitegemea mimi atakaposimama hapa atasema asanteni sana, niliwaambia maji mumetekeleza, asante Chama cha Mapinduzi. Lakini anazungumzia demokrasia. Sasa mimi sifahamu demokrasia ya namna gani anaitaka. Leo tuko hapa tumekaa wote, wa Chadema, wa CUF, wa CCM wamekaa pamoja, ni demokrasia. Tumemuita kwenye mkutano hapa ambaye rais ni mwenyekiti wa CCM amezungumza, ndio demokrasia. Anataka demokrasia ya namna gani? Amesema yote anayoyataka ndio demokrasia. Demokrasia sio fujo. Haiwezekani nchi tukakremu ni demokrasia, watu wanapita kila siku wanaandamana, wanaponda maduka, watu hawafanyi biashara, hati ni nyamaze tu ndio demokrasia. Hiyo si demokrasia ninayojua mimi. Na demokrasia nzuri imehamia bungeni, hata kufunika midomo usiongee, nayo ni demokrasia. Ubungo oye! Dar es Salaam oye! Kwa hiyo ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Tanzania, wana Ubungo, waheshimiwa wabunge, wananchi wote, serikali hii ninayoiongoza iko kwa ajili ya watu. Nimechaguliwa na Watanzania wote, ni lazima niwatumikie Watanzania wote. Changamoto za maendeleo, kuna changamoto zake. Huwezi ukataka kupona jipu litoke tu bila kutoa hata kuumia kidogo. Huu ni wakati wa kuitengeneza Tanzania yetu. Na katika kipindi hiki mtasikia mambo mengi. Hizi fedha zinazopatikana kwa ajili ya kutengeneza barabara hizi, siku za nyuma zilikuwa hazitumiki kwenye barabara. Msiniulize zilikuwa zinatumika wapi, si jukumu langu kujibu. Tulipoingia madarakani, ndiyo maana tuliamua tuhakikishe nchi yoyote, kazi kubwa ya serikali yoyote inayojitambua ni kukusanya kodi. Na ndiyo maana tukaiongeza kodi kutoka bilioni 850 hadi trilioni 1.3. Tulipoipata hii fedha ndipo tukaanza kuipeleka kwenye maeneo muhimu ambayo yanajenga maendeleo, na ndiyo maana tulibadilisha hata mwelekeo wa kwenye bajeti. Mheshimiwa wa Spika amezungumza hapa, badala ya kupeleka fedha asilimia 20 kwenye maendeleo halafu zingine zinaenda kuliwa na wakubwa na kwenye chai, tukapeleka asilimia 40 kwenye maendeleo. Na ndiyo maana tukapata balance ya fedha, tukawa tunatoa elimu bure.
Watoto wa maskini walikuwa wanakosa elimu. Baada ya kupeleka elimu bure kwa kutenga bilioni 23.8 kila mwezi, idadi ya wanafunzi wanaoingia darasa la kwanza wameongezeka kutoka milioni 1 mpaka milioni 2. Ni watoto wa CCM, watoto wa Chadema, watoto wa Kafu, watoto wa maskini, watoto wa yatima. Tumelenga katika mazingira haya ya kuwapa Watanzania elimu bure. Chini ya mwaka 2015 haikutolewa bure. Tukaamua kuanza kukarabati shule mbalimbali. Shule za zamani zimekarabatiwa. Tumetoa kwenye vyombo vya maabara kwenye shule zaidi ya 1900 shule zimepelekewa maabara. Tukaongeza huduma za afya. Bajeti ikaongezeka kutoka bilioni 30 hadi bilioni 270. Mlitakiwa wananchi wa Ubungo muwaulize wabunge wenu kwamba zile zilizoongezwa bilioni 270 sisi tumezifaidije? Lakini kwa taarifa iliyokuwa inatolewa na mkuu wa mkoa ameeleza hapa kuna hospitali iliyokuwa ya kata, hospitali kituo cha afya sasa kinapandishwa kinakuwa cha wilaya na kimeletewa milioni 600, si ndio? Ziko hapa. Hayo ndiyo Watanzania wa leo wanayoyataka. Hizi ndizo zimeleta mradi wa maji katika jiji la Dar es Salaam, ambapo mpaka sasa hivi wana Dar es Salaam wanapata 75% ya maji. Tunataka wapate 100%. Kila mahali pawe na maji. Mimi nimesoma hapa chuo kikuu, ninafahamu Dar es Salaam ilivyokuwa na matatizo ya maji. Wakati tukisoma hapa, maji tulikuwa tunakunywa ya kubebwa kwenye boza. Palikuwa na matrekta yanapita yamebeba maji kwenye boza, mpaka marehemu Sokoine alipoamua kujenga tenki pale chuo kikuu, nalo likawa halipati supply ya maji kutoka Ruvu. Ndugu zangu, tujifunze kutoka kwenye historia, wasione vyaelea vyaundwa. Na mimi ninaamini kabisa waundaji ni serikali ya awamu ya 5, wakiwemo wana CCM wote na Watanzania wa vyama vingine. Huu ndio ukweli. Hatufanyi siasa.